Reason do Okari the Rose have? Unaongea nini wewe mwanamke? Hii nini unasema?
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist, JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari.
Sasa hapa nyinyi mkisikia huyu mama anasema nini? What is this that is saying in Kenya right now? You are in Kenya, Lady Jacqueline, and this is not UK. This is Kenya, Lady Jacqueline. I want you to mark what I'm saying. This is Kenya, and I'm so mad at you right now. This is Kenya. Whatever you are saying here, you must have something to substantiate with. You cannot come on live stream just to talk this nonsense. You cannot come here and talk this nonsense here. And you are in Kenya, Lady Jacqueline. Hii bangi yako unakula, unaamka tu asubuhi unaanza kuongea prrrr. It is not for you to talk on my behalf. It is not for you to protect me. You are not my mom, you are not my sister, you are not my grandmother, you are not my family, you are not my relative. You are nothing to me, not my girlfriend, not even my sugar mommy, motherfucker. Stop with me. Sitaki utoto mimi. Hiyo ujinga yenye mnaanza kuleta hapa kumanyoko. Mama mzima kama wewe, you came and decided and knew that you are a lesbian at 70 years just after your menopause and everything. Mnakuja kuniambia nini nyinyi? I am so shocked by this screenshot. Ati Okari de Rose deposited 200,000 to your CDN bank kwa maana ameadopt mtoto kwa shule, akaamua kumsomesha, akaamua kulipa half of the year school fee. Yani 200,000 Kenya shillings. Guys, you cannot. Wacha nikuwaoneshe. This one here. This one. Hizo zote za Lady Jacqueline. Eh? Yaani nashangaa. Wewe unaenda kusema ati huyo mwanamke alikuwa amepanga kuniana live just because ameenda kusupport ati. I'm asking you, Lady Jacqueline, kichwa yako imeharibika ama imekuwa maembe? Ati you are calling her behind the tent kumuuliza ati balance haziendani, haziendani kwa nini? Ulikuwa unataka kujua balance ya mtu? Kino wewe na hii level 4 yako umetuma roses 4 kuanzia uingie TikTok unakuja kuuliza balance. Wacha upumbavu wewe, tumia akili. Wewe unasikiza kenye nakwambia, si wacha respond yeye. Siulize kama amewahi lipa hiyo siku hizo, siku zote amewahi lipa mahali amekuwa akilala huyo DCIO na Lady Jacqueline amekuwa akimsponsor. Akikaa na yeye. Si hata jana DCIO amepiga simu kutaka kupatiwa pesa ya rent na Okari de Rose just because Lady Jacqueline is not paying her. Si mumuulize na kwa nini anamtumia na amlipi? Wacheni upumbavu bana, tufikirie saa zingine. Mimi nimekasirika juu Lady Jacqueline anaenda kuchukua jina yangu kuenda kusema ati Okari de Rose wanted to unalive me. How many were there ile siku tukifanya prank kwa kina Geoffrey na kina Jennifer? Tukapigia Okari de Rose when I pranked her about the 3000. Didn't she send immediately? Is that person who wanted to unalive me? Is that person who wanted to harm me? For the first time nikuuliza swali wewe Lady Jacqueline, hata wacha tucheze hiyo recording. You see iko hapa. Si recording iko hapa Lady Jacqueline. Wacha kusema ati Peter Kioi might be working with my name. Eh? Eh? Uko wapi Shooting Star? Kuja hapa Shooting Star. Na kujua wewe lazima unipatie recording. Wacha tucheze recording. Hata leo nimekufollow tena na hii account nyingine. Tuangalie kitu ulikuwa unasema. Ndio hii.
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist, JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari ndio lazima amuulie Peter Kioi. Sasa nikamuuliza kwa nini JB alikuwa anataka kuua Peter Kioi, ya kwamba
Sasa nauliza kama huyu mama sio kichaa ama kitu imemuingia kwa kichwa, mimi na Okari de Rose tunaingiliana wapi? How do we get to that point? Na mimi nikianza kutukana wanawake mnanionanga mimi ndio wazimu. Thank you, Dula. Well, now I'm asking, wewe Lady Jacqueline, you messed when you messed up with this guy here. Ni kijana mdogo lakini ako na akili. You guys, you telling me ati Okari wanted to kill me for what reason? Niko na nini na yeye? Tumekosania. Ungekuwa unaongelelea Diana Rose, something that had never happened.
Ungekuwa unaongelea hiyo wakati wa kina Kiki Bianca. Right now tell me anybody in Kenya isipokuwa Kaswende family yenye mimi niko na shida nayo. Niambie. Mnaniambia nini nyinyi? Kino mtu asiniweke kwa mdomo yake akishinda akitampa tampa huku, manake nimenyamaza. I am still the one and only Peter Kioi and I care less about nobody. How sasa Lady Jacqueline, you're bringing up issues. Yeah, I wanted to be kid, I wanted to be kid, so that you can instill fear in people. Can you create dramas? Can you bring some nonsense here? At sasa ndio nionekane tunataka kuseek sympathy. I'm not seeking sympathy in anything that you are bringing anything. Bring it on. Kumanyoko. My number is 0745786003. My email is sarunipeters021@gmail.com. Naishi Utawala Astro. Ukifika Baraka Apartment nitafute. Kino nyinyi, wacheni kunisumbua akili. Mnashindana mkijifanya hapa, oh mnaweza fanya, mnaweza fanya, mnaweza fanya. Si mkuje mkuje. Ni matakataka mmenizoea vibaya sana. Sitaki upumbavu mimi. Msinizoee. Lady Jacqueline, wenda ukatengeneza mashule zako huko na uende ukang'ang'ane. Sio uje uniletee ujinga kunitajia tajia watu hapa kwa maisha yangu. Oh, fulani anataka, fulani anataka. Si watake na wafanye, waache kung'ang'ana. Kwani mimi ni nani? Na mimi sio sipoteangi. Sina kuanga mahali niko kila siku. Mbwa. Mwanamke mpumbavu na akili kidogo kwa nini? Ati mnashinda mkienda mkidiscuss huko ati Lady Jacqueline, you came here the other day, you opened a live stream ati mimi nilikuwa nataka kuchangisha na jina yako. For what reason? Why should I do that? Eh? Do you know what an assassin can do? They don't even talk to you. They just come do their thing and go. Wacheni na hizi za TikTok za kuja kusema oh, sijui, oh, nataka kuua, nataka kuua. Mtu mwenye anataka kufanya kitendo hakuambii, anakuja anatenda, anaondoka. Sio mmoja tumeona. Kama akili yako inazeeka na inapata mmomonyoko wa ubongo, Lady Jacqueline, you never build. Na hakuna mtu TikTok mwenye unampeleka shule. Hiyo shule unajenga unataka kukulia Wakenya kwa in the name of that school. You should know that it is not for any TikToker to help you, because if you are starting, if you want to be a philanthropist, you must be enabled. You must be someone that has your own capital, have your own money, you have secured it. There are things that you have donors from somewhere. Si eti maana saa hiyo Okari Rose is supporting Ati, you come here and say Peter Kioi wanted to be killed by Okari Rose. How do we get it? You cannot be a philanthropist, a poor philanthropist at any given point. There is no day you can come and stand before people and tell them I can give you this if you can. Kama wewe mwenyewe hujashiba, lazima tumbo yako ishibe ndio upeane. Lady Jacqueline, every time you bring in your issues here, you want drama so that people can come on your rescue. Yesterday you opened a live stream to cry on my name. I never told you anything. I never kicked you out because of nothing. I came to your live stream wakati ulikuwa unaenda kwa kina Diana Ross. I asked you, what is the essence of you going to Diana Ross? To create chaos and drama, because that's what you thrive. Wakati ulikuwa umeenda huko, wakati ulianza kusema ati umeshikwa. When I came and opened a live stream, I told the people that it's your own stupidity that took you there. You wanted a lot of attention, and I told people that I'm not going to choose people to come there as a group. If it is helping, it is individuals to help you, not a group of people, because they are not children, they are not family, and there is nothing that you have anything. Hapa kwa TikTok, you have no share with us. Sio kila kitu unapokeanga you tumbocrat unatugawia. Sasa unakuja kutumia jina yangu saizi. Alafu nikikuja kwa live yako unaniambia wewe toka hapa, wewe ni mtu wa mia mia. Sina haja na wewe. Jana unakuja unapanda kwa hii guest. Ulisahau wewe ni mimi ni mtu wa mia mia. Nilipokutoa hapo unaenda kulia kusema mimi nimekufukuza. Kwani nimekufukuza ulikuwa nimekuandika kazi hapa? Kino wewe mwanamke uko na akili mingi sana lakini imeisha because ya upumbavu hapa TikTok. Nimekuambia the only person who could have helped you by that time was Dula, because Dula is connected. There is that magazeti platform that will split. Toka basi uende kwa Abadans mkatoe wote masamaki kwa mto. Mwache kunisumbua akili. Umekuja hapa kutafuta sympathy na jina langu. Ati Okari de Rose wanted to kill me for what reason? What reason? What reason do Okari de Rose have? Unaongea nini wewe mwanamke? Nini unasema?
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist. JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari
Sasa hata nyinyi mkisikia huyu mama anasema nini? What is this that is saying in Kenya right now? You are in Kenya, Lady Jacqueline, and this is not UK. This is Kenya, Lady Jacqueline. I want you to mark what I'm saying. This is Kenya, and I'm so mad at you right now. This is Kenya. Whatever you are saying here, you must have something to substantiate with. You cannot come on live stream just to talk this nonsense. You cannot come here and talk this nonsense here. And you are in Kenya, Lady Jacqueline. Hii bangi yako unakula unaamka tu asubuhi unaanza kuongea prrrr. It is not for you to talk on my behalf.
It is not for you to protect me. You are not my mom, you are not my sister, you are not my grandmother, you are not my family, you are not my relative. You are nothing to me, not my girlfriend, not even my sugar mommy, motherfucker. Stop with me. Sitaki utoto mimi. Hiyo ujinga yenye mnaanza kuleta hapa kumanyoko. Mama mzima kama wewe, you came and decided and knew that you are a lesbian at 70 years just after your menopause and everything. Mnakuja kuniambia nini nyinyi? Tabia hizi za menda yenye mnakuja kuniletea hapa, alafu mimi nikianza kutukana watu hapa mnaanza kuniona mimi ndio mbaya. Mnaanza kuniweka into a measure, kuniona kama nimerudi chini ama I'm still the one. Msiniletee upumbavu mimi. Mimi sitaki mtu mwenye akili yake inaweza rudishwa iende ikafanyiwe resetting tena irudi normal. Mimi sitaki watu kama hao kabisa kwa maisha yangu. Wewe kama umeamua kwenda kivyako, pita kivyako na mimi nipite kivyangu. I don't depend on you and neither do you depend on me. Umbwa. Stop with me. I'm so hurt by such words yenye wanashinda. Kila mwaka mtakuwa you will be bringing issues of killing, killing, killing. Kumanyoka, I am not Chira the one you took. Umbwa nyinyi. Takataka. Kasia za municipal. You come here, you want always to parade your issues here. Hii takataka hapa unashinda hapa. Wewe, Lady Jacqueline, sikiza na unisikize vizuri. You are in Kenya and I am telling you, and this is not a threat. You are in Kenya. Ukitupatupa mdomo yako wewe tupa vile unajua. Ukitupatupa mdomo yako ujue vile mwenye unaingililia. I'm so stupid by now. I'm so mad. I will not be frustrated and intimidated by such nonsense and stupid cartoons here. I will not. And I will not stand to see nonsense happening and to taking A, B, C, D from you. I am not going to take those because of your headache, my friend. If you have financial issues, go and find anything else to do. If right now you are taken to court, you are sued because of this word, will you substantiate anything? What do we have with Okari the Ross? Nothing. Nothing in common. We are just friends on TikTok. We always meet in platforms and leave. Just because she's supporting Ati right now, that is what triggers you right now, and you feel like, mbona unaenda kusupport Ati, mbona usikuje kwa guest yangu? A person that deposited 200,000 in your account, you cannot even have some small sense to think that this person have helped me somewhere. Alafu unakuja kwanza kutaka kunipiganisha na watu hapa left, right, center. Do you think I will always, always buy rumors? I want always facts that are substantiated. That today, if I say that somebody wanted to do A, B, C, D, you have something to back you up. You cannot just wake up in the morning, start talking. This recording is so much nonsense. Let me tell you something.
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist, JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari ndio lazima amuulie Peter Kioi.
Hii ni nini? Hii ni nini? Mnakuja kuongea nini hapa hii? Hii si utoto hii, hata nyinyi mkiangalia. Hii si utoto. Mimi niamke nianze kufuatana na watu kwa live huku huku left right center, nianze kupigana na kila mtu just because there is something that is happening within their circle. If you have your issues, if you have your issues with people, go solve it within the jurisdiction. Leave me alone. Leave me out of that nonsense. Leave me out of that upumbavu yenye mnaendeleza huku. Nitoeni kabisa kwa hizo ujinga nyinyi. Nitoeni kabisa. Sitaki hiyo upumbavu mimi. I know when to pick fights and I will not be helped. Stupid.